Waliamua kwamba hiyo deployment ni illegal. Kwa hivyo wewe polisi uko na right ya kukataa kuenda. Sasa wewe usiende, na kama utaenda tunajua utavutwa kazi, na hapo sasa ndio ngoma iko. Ukishavutwa kazi, enda kotini. Kuna unfair dismissal, kuna unfair dismissal kwa sheria, and you will be compensated to the tune of millions, wewe kama polisi. Kwa hivyo polisi, wewe you will be backup yako, backing yako ni sheria na backing yako ni ile pronouncement ya High Court kwamba hiyo deployment ilikuwa illegal na haifai kukua. Kwa hivyo polisi, sio lazima uende Haiti, sio lazima wacha Ruto aende peke yake. Kwanza Ruto anafaa kwa, unajua marafiki husaidiana. Ruto ungeshikilia huyo prime minister mkono, umpandishe kwa Air Force yako, uende na yeye mpaka wapi? Mpaka Haiti. Lakini unaacha mwenzako katikati ya njia, anajipeleka kufika pale hawezi ingia. Unafikiria Haiti ni kama sisi hapa. Sisi ni Raila ametushikilia, ni Raila ametuzuia. Kama ingekuwa ni Raila ametuzuia, hata sisi tungeenda the Haiti way, na Ruto ungewahi kanyaga. Mfanya unashindanga umeenda nje, au ungewahi kanyaga nchi. Pia wewe ungekaa nje kama prime minister wa nini? Gachagua, mimi nilikuambia kitu moja. Sasa unakuja unajifanya ati sasa wewe utawania vice president kwa sababu ati Wakikuyu watakuchukia kwa sababu umefunga mabaa. Sio hiyo ndo sababu. Gachagua, sababu ni kwamba Ruto alisema haendi kwa debe na mtu ambaye anavaa longi. Ruto amesema haendi kwa debe na mtu ambaye avai skirt. Ruto anaenda kwa debe na mwanamke kwa sababu Ruto ameona ni heri atembee na wanawake kwa sababu wanawake ni watu wa maana sana katika jamii. Kwa hivyo Gachagua, mimi nakwambia mapema mapema, Gachagua, ukitaka kukua kwa debe 2027 kama vice president, Gachagua, anza kuvaa skirt mapema, tukuzoee. Gachagua, nataka uende Gikomba asubuhi na mapema, chagua sindiria. Gachagua, mapema mapema utafute viatu za wamama high heels, uanze kucat walk, kwa sababu tunataka ikifika 2027 Gachagua, tumekuzoea kama mama. Hivyo ndio utapatiwa ticket ya Jubilee ya kuwa deputy president, na ikiwezekana Gachagua, si tunaonanga wanaume wanabadilishwa, wanaume wanatolewa transformer wanawekewa kinembe, si sahihi inafanyikanga, si madaktari wanafanyanga. Gachagua, uko na right na katiba inakukubalia na unaweza ukaregister kama mwanamke. Wewe enda kwa daktari, enda US, wekewa kinembe. Gachagua, ikifika 2026 pata mimba alafu uzae. Sasa nani atabishana? Hata Ruto hawezi bishana kwa sababu Gachagua, wewe unavaa skirt, unavaa sindiria na umezaa. Sasa mbona Ruto asikupatie ticket? Asanteni sana.